Hebu funga kwanza mlango.
Mimi nipo ndani.
Hidaya. Kiukweli hapa kuna mambo mawili tu. Ni aidha tubaki tufe au tukimbie ili tusalimike.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Usichokijua, Mipamba ana mpango mbaya sana dhidi yetu. Na kibaya zaidi, mpango wake unakaribia kukamilika.
Unamaanisha kuwa anataka kuniua?
Sio kukuua. Anataka kutuua sisi wote.
Nimlilie tena kwa machozi ya kweli kila usiku sana.
Hivi mume wangu kapatwa na nini jamani? Nitasalimika vipi mimi kwenye hii kesi mimi jamani?
Hebu tulia. Ndio maana nimekuita hapa. Mimi nimefikiria jambo. Nimeona ni afadhali tukatoroka hapa mjini kwa muda ili maisha yetu yaweze kuwa salama. Kinyume na hapo tumeangamia.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Eh? Unaloliongea unalijua? Yule ni mume wangu. Ni mume wangu yule.
Acha ujinga wewe. Yule sio mumeo. Yule kwa sasa ni adui. Sasa wewe jifanye mbishi, alafu atakuja kukuua mchana kweupe. Utakuja kusema nilikwambia. Shauri yako. Yaani hapa cha maana ninachokwambia, ili maisha yetu yaweze kusalimika, ni afadhali tukatoroka. Kinyume na hapo tumekwisha.
Yamenikuta mwenzenu amelia, nimlilie tena kwa machozi ya kweli kila usiku sana.
Mume wangu. Baby.
Oh, baby. Karibu.
Vipi tena? Mbona umeweka chakula mezani alafu na jirani?
Si unajua tena mambo ya uchovu uchovu, kwa hiyo kipindi nakusubiria wewe hapo, kausingizi kalinipitia kidogo. Karibu sana mke wangu.
Asante.
Unajua toka nilivyokuruhusu muda ule uende kwa rafiki yako, nikasema leo mke wangu kuja nikufanyie surprise. Hivyo na mimi nikaamua nitoke, nikaenda huko mabarabarani, nikakusanya vitu vya ndani vyote. Nikakumbuka, nikasema leo mke wangu sitaki apike. Nikaamua nichukue vyakula kama hivi, nimeviweka hapa na mimi sikutaka kula, nikasema hapa mpaka arudi mke wangu tule wote, ndio mimi moyo wangu utasuhuzika. Na kwa hiyo umefika muda mwafaka mke wangu. Karibu sana. Uvipendavyo.
Kulipa kazi wewe mume wangu. Sasa kwa nini useme subiri nikupikie?
Najua mke wangu, najua sana tena, najua unapenda kunipikia, lakini leo nikasema hapana, uweze kuingia jikoni na mimi nipo. Kwa maana unaniona mzigo huu hapa, tule tujigaragaze hapa hapa. Sawa mke wangu?
Haya, ngoja nikanawe.
Nakupenda sana. Haya, karibu.
Ngoja nikanawe.
Unaenda kunawa? Sawa, wewe nawa, mimi nishanawa na mimi naanza kula hivi. Wai bwana, kinapoa. Karibu. Karibu na nyama. Kula nyama mke wangu. Kula nyama. Vipi mke wangu?
Moyo unaniuma sana.
Mbona umerudisha chakula? Vipi, ni kibaya?
Hapana, nishakula.
Umekula? Umekula wapi?
Nimekula kwa rafiki yangu.
Lakini mke wangu, hiki chakula ni kwa ajili ya mimi na wewe. Basi ungekula hata kidogo.
Yamenikuta mwenzenu amelia, nimilie nani kwa machozi ya kweli kila usiku sana. Yamenikuta zena amelia, nimlilie nani kwa machozi.
Ila unajua kama ulichokifikiria ni hatari, hasa kama akifungwa mapema.
Hawezi kugundulika kama atakuwa makini.
No.
Ya, na nafikiri ile ni njia sahihi kuliko njia yoyote ambayo
Sawa.
Sasa acha mimi nikajiandae, tutawasiliana.
Haya, hapo. Safari njema.
Vipi mke wangu?
Poa.
Nimefurahi kusikia hivyo. Unajua mke wangu, muda ule nimekuita kipindi naandaa chakula pale, kuna kitu nilitaka nikwambie, lakini nilishindwa kukwambia kwa sababu tu ulikuwa unasema umeshiba, na nilitaka kukueleza ukaondoka. Kwa hiyo nilijaribu kukuacha muda ule kwa sababu sikuwa na muda mwafaka kukuambia, lakini kwa sasa wakati umefika, acha nikwambie.
Mumeo nimepata safari, tena safari ya ghafla, safari ya kikazi, na kama unavyonijua mume wako mpambanaji, hii safari siwezi kuiacha. Kwa hiyo mimi kesho mapema tu naweza nikaondoka, na hiyo safari yangu itakuwa ni safari ya siku kadhaa. Sitegemei wala sifikirii kwamba nitarudi kwa siku hiyo hiyo au siku baada ya hiyo, lakini utegemee ndani ya siku kadhaa pia naweza nikawa hapo. Sawa mke wangu. Kwa hiyo hiyo tu.
Sawa.
Haya basi, sawa mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia. I love you too.
Thank you very much.
Filhai mera moruse chalai duri te chenle abdena koraha tarese tuneri hatanike yamenikuta tena mwenzenu sasa melala, najiuliza kwa uchungu, nikiangalia machozi, nini sasa kitafanyika?
Halo? Nakuja sasa hivi. Upo nje? Hapo nakuja sasa hivi. Nakuja good luck, ndo namalizia hapa.
Nadhani mnajiuliza nimefika fikaje.
Hata ile siku ambayo nimepanga kutoroka kwenye mji huu, tayari nilikuwa nafahamu kila kitu, na ndio maana mke wangu nikamuaga kuwa nina safari ya ghafla. Lakini baada ya kuondoka nikaamua kutegesha kamera ndani kwangu. Hivyo basi nilikuwa nafahamu kila kitu kinachoendelea, na ndio maana nipo hapa. Najua kwenye maisha yangu hakuna mwanamke nilikuwa nampenda kama Hidaya. Hidaya ndio alikuwa mwanamke wa ndoto zangu. Nilijaribu kuacha kila kitu kwa sababu yake. Nilijaribu kuacha kila kitu kwa sababu yake. Na kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakitegemea kukupatia wewe ni furaha ambayo ulikuwa unaililia kila siku. Kudrat, unafahamu kiasi gani nampenda Hidaya, na unafahamu vizuri kwa sababu nilikuwa nakushirikisha vitu vingi sana, sio kimoja, sio viwili. Lakini kumbe ndugu yangu ulikuwa unanipulizia upepo tu. Yote kwa yote, mimi sikuja hapa kwa ubaya, sikuja hapa kwa ajili ya matatizo, lakini nimekuja hapa kwa jambo moja. Hidaya, kuanzia sasa nimekuacha. Nimekuacha kwa talaka tatu. Wewe sio mke wangu tena. Lakini nipo hapa kwa ajili ya jambo moja tu kama nilivyosema hapo awali. Kuanzia sasa Hidaya ni mke wangu. Nilikuwa naitafuta sana furaha kwa Hidaya na nilikuwa nikifurahi sana nikiwa na Hidaya, lakini nimekuja kugundua kwamba ilipo furaha yangu ndipo ilipo furaha ya mtu mwingine. Hivyo basi sina budi, kwa sababu Hidaya alikuwa unamwekea ndoto kwa kutafuta furaha na furaha yake ni kwako, basi elewa kwamba huyu ni mkeo kuanzia sasa. Na kingine cha mwisho, usalama wako au usalama wa Hidaya pindi nikiwaacha hapa, nikija wewe kusikia kuna mtafaruku kati yenu, yaani mtu yoyote kamwacha mwenzie kwa sababu yoyote, basi jua nilichokitaka kukifanya hapa ndicho nitachokifanya kwa wakati huo ambao nyinyi mtakuwa mpo tofauti katika maisha yenu. Msije kutegemea kuachana, msije kutegemea kwamba mtaachana ikiwa mimi bado nipo hai. Hiyo kuachana kwenu ndio itakuwa mwisho wa uhai wenu. Nawaacha muwe na furaha, muwe na amani, na mimi mkae mkijua sina kinyongo kabisa na nyinyi, na nyinyi msiwe na kinyongo na mimi. Msitegemee kama mimi nitakuwa na kinyongo kwenye maisha yenu, ila kinyongo changu kitakuja pale pindi mmoja wenu ataenda tofauti kwa vile mimi ninavyosema hapa, ataenda tofauti kwa vile ninavyosema hapa.
Yamenikuta mwenzenu amelia, nimlie nani kwa machozi ya kweli kila usiku saa yamenikuta tena, Mwenzenu sasa melala, najiuliza kwa uchungu, nikiangalia machozi, nini sasa kitafanyika?